A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ni tumaini letu, mwana kondoo ameshinda na tumfuate. Nguvu ya Omega ni Bwana Yesu Kristo. Tia neno, weka neno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi akatuweka sawa na akatujalia tofauti zetu, kila mtu anafikiria kivyake, na akatujalia kila mtu anapofikiria kivyake, tofauti yetu baina yetu ikawa ndio maumbile. Leo kuna tajiri, kesho kuna maskini, na matajiri wanawahitaji maskini na maskini wanawahitaji matajiri. Leo kuna ombaomba, kesho kuna huyu hana, kesho kutwa kuna huyu hana. Ni madhaifu ambayo yanatokana na yale ambayo hatuyatekelezi tukayafanya. Kama tungekuwa tunafanya, tunatekeleza kila mtu wajibu wake, wa kutoa zaka anatoa, wa kusaidia maskini anasaidia, zaka ikishatolewa basi tungekuwa hatuna maskini ombaomba unawakuta mtaani huko. Lakini kutokana na nature, mambo mengi yanatokea kwa yale tunayofanya kwa mikono yetu. Leo kutokana na maswali niliyoulizwa na ninapigiwa simu, watu wananiuliza tofauti kansa ya mapafu ni kitu gani? Kansa ya mapafu inaweza ikawa original, inatokea kwenye seli za mapafu yenyewe. Seli inakuwa inabadilika, inakuwa inatengeneza kibuja, kibuja hicho ambacho kinakuwa baadaye kina kama vile mtu unapokuwa na kichunusi, baadaye kinakuwa, basi kansa huwa inaanza kama seli moja, ni seli ni abnormal cells. Ni kansa ni seli iliyofanya uasi. Seli ikiwa haijafanya uasi inakuwa ni seli inayofaidisha mwili. Lakini tunakuwa na seli hizo ambazo zinafanya uasi mwilini, kila mahali seli zinatengenezwa nzuri na zingine zinafanya uasi. Sasa mwili una immune system au mfumo wa system ya kinga ya mwili inapambana kuua kansa zote zinazotengenezwa. Kwenye ngozi kansa zinatengenezwa nyingi, huko kwenye koo kansa zinatengenezwa nyingi, kwenye mapafu kansa zinatengenezwa nyingi, kwenye ubongo hivyo. Lakini kansa zikishaonekana seli kwamba imetengenezwa ikawa ina abnormality, inauawa na seli nyingine, inauawa na seli na mabasophils, ma neutrophils, seli ya mwili yale ya ulinzi, na mfumo wa lymphatic unatumika kuua seli hizo ambazo zinakuwa zina za kansa. Sasa tunasisitiza na nakumbusha tena watu wafunge na watu wale vizuri kama tulivyofundisha katika klipu za mwanzo, watakuwa hawapati kansa. Lakini kansa genetically inarithiwa, na kansa inatokea yani inatokea bila kujua sababu ni nini. Inawezekana kansa sio ya kurithi wala nini, lakini ikatokea kwamba imeshamiri, ikatokea bila sababu yoyote ile nyingine. Sasa kwa nini kansa ya mapafu inakuwa ni kansa mbaya? Kwa nini usambaaji wa kansa kwenda kwenye mapafu inakuwa ni kitu cha hatari? Kwa sababu mapafu ni vital organ, ni organi au ni kiungo cha muhimu sana. Mtu akishindwa kupumua sekunde 2, 3, 5 anakuwa anafariki. Kwa hiyo ni organi ambayo inatumika sana, ndio hewa unaivuta, ndio chakula kinachounguzwa mwilini ni kutokana na oksijeni tunayovuta, na bila oksijeni kuvuta, damu ikachanganyika na oksijeni, mwili ukalishwa, ubongo ukalishwa oksijeni, ukalishwa chakula ambacho kinaunguzwa kwa oksijeni, watu wangekuwa uhai unakuwa. Kwa hiyo watu wengi, kansa inayokimbilia kwenye mapafu yoyote ile inawaua watu mapema sana, na unakuta kwamba mtu anateseka sana, hawezi kulala, hawezi kulala, hawezi kufanya hivi, anashindwa kupumua, anabanwa, anataka kufa. Lakini kansa ya mapafu ni kansa ambayo Ukishaipata ina operation zake, watu wanafanya operation. Inawezekana pafu likaondolewa, lobe moja ikaondolewa kama inahusika na pafu, lakini matibabu yake ukiwahi mapema, kama ukiwa diagnosed mapema, unatibiwa na unaweza ukapona kabisa kwa surgery, operation ya surgery. Na kama vile vile ni metastasis imesambaa kutoka sehemu ya nyingine kuja kwenye mapafu, kuna chemotherapy zinatumika au madripu ambayo yanatumika kuiondoa kansa hiyo ambayo iliyokimbilia kwenye mapafu. Kwa hiyo kwa nini kansa ya mapafu inakuwa au usambaaji kwenda mapafu ni hatari? Ni kwa sababu ni kama ulivyokuwa kwenye brain au ubongo, ikisambaa kansa ikienda kwenye ubongo nayo ni hatari, inakuwa kwa sababu ubongo nao ndio kitu cha mwisho kufa. Na kwa vitabu ambavyo nimevisoma na falsafa ambazo zipo ni kwamba ubongo unakuwa ni kitu cha mwisho kabisa kufa kaburini. Miezi mitatu baada ya kuzikwa ndio unakuwa kwamba mtu anakuwa amekufa moja kwa moja, ubongo umekufa. Tunasema kwamba clinically tunasema kwamba mgonjwa ndio brain death, lakini mwana vitabu vinaeleza na mafunzo yanaeleza kwa mitume huko nyuma kwamba mtu anakaa miezi karibia mitatu mizima bado ubongo wake unakuwa unafanya kazi. Kwa hiyo tunavyoambiwa kwamba watu wataadhibiwa kaburini, ni kweli, watu watarudishiwa nafsi roho zao na wataadhibiwa. Tuamini hivyo, kwa sababu tukiamini hivyo inatupa nguvu na inatujalia kwamba je, usipoamini alafu ukashuka kaburini ukakuta kwamba roho inarudishwa na unapewa adhabu kali kaburini. Adhabu kaburini ni haki, kwa sababu tumefundishwa na mitume, na yale yote tulifundishwa na mitume yanatokea na tunayaona hii leo yanatusumbua. Kwa hiyo kwa kifupi nilikuwa tunaelezea kwamba kansa ya mapafu ni hatari. Usambaaji wa kansa kwenda kwa mapafu, kansa zinazosambaa kwenda kwa mapafu haraka ni sarcoma na melanoma, zinakimbilia kwenye mapafu haraka sana. Lakini kama kansa zingine ni ya maziwa pia, kansa na kansa nyingine mbalimbali zinakuwa zinakimbilia kwenye mapafu, kwa sababu chembe chembe mapafu, vichembe chembe vidogo ndio vinapita kwenye mapafu na kusababisha kansa hiyo kuwa ni hatari, kwa sababu ni vital organ, ni miongoni mwa vital organ. Kwa haya machache napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikishia, na nafikiri iwe ni chachu ya watu kuuliza maswali na chachu ya watu kuchangia kwa yale ambayo yanakuwa tumeyazungumza. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.